Kwa watu ambao tumewamisi Wagosi wa Kaya kiukweli, na tumefurahi kuwaona kwamba mnakuja na tunawashuhudia kwenye Bongo Flava Honors season hii hapa.
Yeah.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi tupo kwenye mazoezi. Maandalizi ni mazuri, tunajiamini. Watu waje. Tuna uzoefu wa kuimba na bendi, hii ni mara tatu.
Oh.
Mara ya kwanza tushai kuimba Tanga 2000 kama na sita fulani hivi tano hivyo, na baadaye tukaimba na Njenje 2000 sijui na ngapi shasahau, lakini kwa Mwana FA, LGD, nani vitu kama hivyo, tukaenda kuimba Tanga. Kwa hiyo hii ni mara ya tatu tena kupata nafasi ya kuimba kwenye bendi. Kwa kweli mziki wa kwenye bendi na kwenye CD una utofauti kidogo, lakini vyote ni vitamu, lakini bendi ni tamu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo watu waje waone mambo ya jinsi gani yanavyoendelea tunavyoimba live pale jukwani.
Na upande mwingine tumejiandaa vizuri kwa sababu tunazo nyimbo nyingi, alafu tunafanya mazoezi sana, alafu tunatengeneza chemistry nzuri pamoja na bendi kiasi kwamba siku ya event yenyewe tarehe 27 pale Alliance Française Ijumaa, chemistry ya mwisho ni ya bendi na sisi pamoja na mashabiki watakao kuwepo, ambao unajua tayari kutakuwa kuna room iko wazi ya wao kuingia katika ile chemistry ambayo tutakuwa tumeitengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana. Sisi wenyewe tunafurahi na tunaangalia wasanii wote ambao wamepita kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors, tunawaangalia walichopita na kile walichokifanya. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunatamani tuendeleze huo mwendelezo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana.
Okay, ambayo ni Ijumaa hii.
Ijumaa
Jumaa wiki.
Tutaenjoy na Wagosi wa Kaya. Mwanzo hapa uliniambia kwamba baada ya Bongo Flava Honors mtategemea kurudi kwenye game moja kwa moja.
Yeah.
Kuna msanii yoyote mnatamani kwamba sisi Wagosi wa Kaya baada ya Bongo Flava Honors project yetu ambayo inaanza, kuna yule na yule na yule na yule lazima aingie kwenye project yetu kama ulivyosema?
Tunapenda kushirikiana na wasanii haswa wanaochipukia na ambao wako tayari wameshasikika, wamekita mizizi. Kwa siku tukipata nafasi ya kushirikiana na Diamond pamoja na Wasafi lebo yake, wasanii ambao wapo humo na wasanii wengine ambao wapo katika game, itakuwa vizuri zaidi.
Okay, mmesema mko Tanga mara nyingi katika shughuli ambazo mnazifanya. Ni ukiachana na muziki, ni kitu gani ambacho mnakifanya Tanga ambacho kimefanya muwe kule kwa muda mrefu?
Kwa upande wangu mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo tu ambaye ni supplier ambaye anashughulika na building material pamoja na spare parts.
Okay. Okay.
Anapatapata vioda vitenda kidogo kwenye mashirika.
Okay.
Ya, mimi nipo kwenye NGO, alafu nimeingia kwenye tourism industry.
Okay.
Kwa hiyo kwenye NGO yetu tuna kindergarten schools, tuna a community library, lakini pia tuna run mgahawa, alafu na kupitia NGO na NGO yetu tunafanya excursions tofauti na projects tofauti.
Okay. Okay.
Ndio kitu ambacho nakifanya.
Okay, wanasema Tanga ndiko mapenzi yalikozaliwa.
Yaani hujakosea hata kidogo.
Yani sasa hapo yani interview anza upya.
Wewe darasani ulikuwa monta eh?
Wallahi nakwambia interview anza upya wallahi.
Wewe darasani ulikuwa monta?
Tuanzie hapo.
Na Kiswahili kigeuke pia.
Darasani ulikuwa monta wewe?
Kama nakupeleka kule kule.
Kigeuke.
Wallahi.
Lete maneno bibi.
Ndiko mapenzi yalikozaliwa.
Naam.
Yaliyomo yamo.
Naam.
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 Mbona kuna watu wanasema yale maneno tu bwana, hamna lolote, ilikuwa zamani.
Wallahi ukifika Tanga pale kwanza utakaribishwa na haswa ukiwa mwanamme basi atakiwa fanya shughuli zako, maliza alafu ondoka zako, kwa sababu utakuja kuingia sehemu mama utakaribishwa, kitanda kitawekwa mwasmini kile, utatoa busati nje, utakuwa kiredio kwa pembeni pale, mwanahela kwa mbali naimba huku kuna maragi ya kukata na nini na vitu gani mwasmini asubuhi, yani huondoki.
Uondoke kama Mbosso.
Huondoki, ni balaa.
Mimi nacho Ukweli wana hiyo kauli imesikika mara nyingi sana. Lakini kwa nini wanasema hiyo kauli?
Yes.
Unajua sumu siku zote, sumu kubwa sana katika mahusiano, katika chochote, ni kauli nzuri inayotoka katika kinywa. Sasa Tanga watu wana ukarimu huo toka zamani.
Okay.
Wana ukarimu wa kauli nzuri. Mtu anazungumza na wewe hata kama yeye amekukosea, lakini kauli nzuri inayotoka katika mdomo wake, wewe mwenyewe unajiona, unajisikia vibaya, unasema kwa nini nimemwambia hivi mimi?
Mfano.
Na hilo moja. La pili, mapishi.
Mbona mfano hujatoa?
Mfano.
Toa mfano.
Tutazungumza tukizima mic.
Hatari sana.
Ya moto hiyo naitaka baadaye.
Vyakula.
Yes, kwenye vyakula pia.
Vyakula. Vipo vyakula vya aina nyingi sana. Na vyenye utakula vizuri, alafu hali ya hewa nzuri, watu wakarimu, watu wamejistiri, watu mashallah.
Naam, naam, naam.
Kwa nini mtu usijisikie kwamba hii mimi sehemu hii nataka niendelee kuwepo?
Mashallah, mashallah habibi.
Hiyo ndio Tanga hiyo.
Hiyo ndio Tanga.
Waja leo.
Kuna kibao kimeandikwa tu karibu Tanga.
Basi ama cha kwaheri.
Hamna.
Hakuna.
Okay, kwa mtu ambaye atakuja Ijumaa, mnamwahidi nini nyie kama wagosi wa kaya?
Naam. Tunamwahidi performance nzuri. Tunamwahidi kukumbuka alikotoka kipindi hizo, yuko wapi?
Enzi hizo za mwalimu.
Maana kuna mambo mengi yule analiza. Achana habari za kusoma, achana habari za ajira, achana habari uko na kuishi. Kuna mwenza wako kipindi hicho, mko mnatarajia vitu fulani, ndio kuna track imetoka ya Agosti kipindi hicho, alafu ndo mmeachana.
Ndio.
Umeumia sana kipindi hicho yani. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna wengine anategemea wanaweza wakalia. Vitu kama hivyo. Ya, unajua hisia za muziki zinakukumbusha mbali sana kwenye maisha magumu, kwenye maisha mazuri uliokuwa nayo yakapotea. Umeona, au yamerudi tena au zaidi ulikopita, vitu vingi sana. Ndugu yako ulikuwa unamuuguza kipindi hicho.
Yeah.
Ya, vitu vingi sana.
Kwa hiyo mtatusafirisha Ijumaa hii kwenye Bongo Flava Honors.
Ya.
Tutasafiri miaka 22 toka tulipotoka mpaka hapa tulipofika.
Okay.
Pamoja na kingine tunachowaahidi mashabiki ni surprise.
Ndio. Surprise.
Kutakuwa kuna surprise kwa sababu kuna utafiti ambao tumeufanya sisi hapa muda mrefu sana.
Yeah. Ndio.
Sasa tumeshaufanya na majibu yamepatikana. Kwa hiyo Ijumaa tunakwenda kutoa surprise ya utafiti huo, solution ya tatizo la mojawapo ya ujumbe ambao tumeimba katika albamu yetu ya Ukweli Mtupu.
La umeme.
Wimbo unaitwa Kero, unazungumzia umeme na maji.
Okay. Na sasa hivi kuna shida ya umeme, mtatuimbia hapa kidogo kabla mjaondoka.
Sasa tafiti zipo. Ijumaa tutatoa tafiti. Tumegundua tafiti hizo na tunaenda ili tatizo linaenda kuwa historia.
Linaenda kuisha.
Kabisa lote.
We wagosi we.
Kabisa kabisa.
Kero inaisha.
Mwenyezi Mungu ametupa vipaji.
Ndio hivi mnavyovitumia kumaliza tatizo.
Naam. Basi na ili tatizo linaisha.
Mashallah. Tuimbieni kero hapa na umeme iwepo.
Umeme na maji Tanzania ishakuwa kero.
Watu kero kero, umeme na maji Tanzania ishakuwa kero. Watu kero kero, umeme na maji Tanzania ishakuwa kero. Watu kero kero.
Siwezi kusema eti kwamba I'm not sure. Huu ujumbe uwafikie TANESCO na NUA. Mkweli kwamba huduma zenu zinatusumbua, nimevumilia sana, matokeo yake tumechoka. Ule wako nkusikia unasema mimi ninalopoka. Ile dunia watu wanalia na kero mpaka za ubakaji. Sijasikia mtu akilia na kero umeme na maji. Taabu ya maji mjini inavyosikitisha, ukienda kijijini huko ndio kabisa.
Sikitisha.
Kisima kimoja ndoo mpaka 70. Ukisema wai utachelewa kazini, ukisema mtume mtoto achelewa hata mfanyakazi wako atachelewa shambani.
Nini?
Nauliza swali viongozi wa ngazi za juu, hivi lini jamani nchi yetu itapata unafuu?
Ah, wapi?
Afu kwa madai yenu eti mnapotiambia kwamba kuna sayansi na teknolojia, sio kweli kabisa, mnatidanganya.
Kuna sayansi na teknolojia. Sio kweli kabisa. Mnatudanganya. Umeme na
Kiapo ni tofauti na mambo mnayoyafanya.
Umeme umekatikia hapo.
Umeme ukakatika
Mmezungumza kero muda, huu wimbo ni wa muda mrefu sana.
2002.
2002.
miaka 21.
Ina maana tatizo la umeme mpaka leo lipo.
Na kipindi kile ilikuwa sio tatizo kivile, ni Ilikuwa ni kawaida sana, ila sasa hivi ni tatizo kubwa.
Mnajisikiaje? Sasa ndio nataka muimbe kero sasa hii. Burudisheni huu.
Unajua kwa nini huyu Dr. John anasema kwamba kipindi kile ilikuwa sio tatizo kubwa kama sasa hivi? Kwa sababu tumekwenda, tumekuwa, kuna kitu kipo katika kichwa hapa natamani kiondoke. Yaani natamani na Ijumaa naenda kukitoa hiki kitu. Na yeyote atakayekuja Ijumaa pale akiondoka pale hiki kitu kimeondoka. Kinaitwa huo.
Ijumaa hiyo. Huo.
Lazima kiondoke. Yaani hiki kitu kinaniumiza kweli.
Unajua sisi toka tunakuwa tupo wadogo. Sisi tuko wadogo kabisa, nakumbuka. Mama mkirudi ni
Huo.
mpaka tumekuwa watu wazima, mpaka tumezaa. Watoto wengine wako chuo, wanamaliza sasa hivi.
Huo.
Huo, na pia wakizaa watoto wao pia wajukuu.
Huo.
Mwisho wa siku nchi itakuja huo.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda. Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.